Mwaka uliopita tarehe 7 mwezi wa 7 ilitengwa kama ya kuadhimisha siku ya lugha ya Kiswahili duniani, hatua muhimu katika historia ya lugha ya Kiswahili. Na hii leo Kenya ikajiunga na ulimwengu mzima kuadhimisha siku hii. Taifa la Kenya ni miongoni mwa mataifa machache ambayo yameorodhesha lugha ya Kiswahili kama lugha ya taifa, kumaanisha kwamba Kiswahili kinaweza kutumika katika utoaji mafunzo shuleni na hata katika vyuo vikuu na vilevile katika uendeshaji biashara za kiserikali.
Furahia leo pia ni siku ya Kiswahili ulimwenguni kote. Nambari moja, mimi iko na simu. Nikiongea Kiingereza nashindwa kuandika, lakini nikiingia kwa Kiswahili naelewana na watu.
Kenya ilijiunga na mataifa ya Afrika Mashariki kufurahia siku ya Kiswahili, hafla tofauti zikifanyika mjini Mombasa na Nairobi kuadhimisha siku ya leo humo nchini, na kongamano la mataifa ya Afrika Mashariki likifanyika mjini Zanzibar.
Sisi viongozi tulipokea kwa furaha kauli ya Shirika la Elimu, Sayansi na Utamaduni UNESCO kutangaza siku ya Kiswahili duniani.
Wakereketwa wa lugha ya Kiswahili wanahimiza Wanaafrika Mashariki kuongeza matumizi ya lugha ya Kiswahili kama njia moja ya kuimarisha amani na umoja wa Afrika ya Mashariki.
Leo ambapo tupo hapa Zanzibar tukiadhimisha siku hii, zipo nchi nyingine duniani ambazo pia wananchi wake wanaadhimisha siku hii kwa kuzingatia umuhimu wa lugha ya Kiswahili katika sehemu nyingi duniani.
Katika mataifa ya nchi za nje, nchini Canada, jimbo la British Columbia lilitenga tarehe 2 Julai hadi tarehe 7 kuwa la sherehe za Juma la Jamii ya Waswahili. Gavana wa jimbo la Columbia alisema kuwa sherehe hizo zilipaniwa kupiga jeki juhudi za Muungano wa Mataifa kukitambua Kiswahili kama lugha muhimu.
This is one of the biggest languages in Africa that is homegrown, and we were always of the view that we needed to introduce it, but we needed to do some research work to understand exactly what it would need for us to implement it. But
Nchini Marekani, ambayo ni moja ya mataifa ya nje ya bara la Afrika ambako Kiswahili hufunzwa pakubwa katika vyuo vikuu vyake, wasomi wamefurahia kuandaa sherehe za kufana kusherehekea ufanisi huo. Baadhi ya vyuo vinavyotoa mafunzo ya Kiswahili Marekani ni pamoja na Chuo Kikuu cha California, Wisconsin Madison na Pennsylvania miongoni mwa vingine. Damaris Kitavi, Undugu TV.